Dude linaanza, tunaona kuna bidada anamtongoza boy hapa, hi handsome, lakini mshikaji kamwangalia alafu kamvungia pale, oh my god, kiukweli una muonekano mzuri sana, yani wewe ni bonge la handsome. Mshikaji kamtazama tena alafu kampotezea pale, jamani we mkaka, kama utojari nilikuwa naomba namba yako tuweze kuwa marafiki. Mshikaji kamtazama tena alafu kamwambia kwamba kiukweli mimi nina girlfriend alafu nampenda kindakindaki, so siwezi kuingiza mahusiano mengine katikati. Alafu mwamba akateleza pale. Bidada akaona isiwe kesi, akaguna pale alafu then akateleza pale. Tukirudi upande wa pili tunakutana nao miamba wamepelekeana moto, sio kawaida bana. Lakini bidada aliingia ghafla na akakuta bonge la fumanizi. Huwezi kuamini huyu aliyemfumania ni mpenzi wake bana, so alijisikia vibaya alafu then akateleza. Dude linapinduka upande wa pili tunakutana na hii familia, na ningependa wasa huu kuweza kukupa utambulisho mfupi. Huyu mwamba anakwenda kwa jina la Liches na ndo kaka mkuu wa hii familia, na huyu bidada anakwenda kwa jina la Emelad, na kwa wakati huu ningependa tuweze kufupisha jina lake na kuweza kumuita Eme. Na huyu mama basi alikuwa ndo mama wa hii familia, yani ndo mama wa Eme pamoja na Liches. Na Liches alikuwa akifoka sana kutokana na tabia za dadake na kuweza kumwambia kwamba umekuwa ukifanya vitu vya ovyo, lakini na kufumbia macho, lakini kwa hili siwezi kulifumbia macho kwa sababu umekuwa ukiaibisha familia kwa kiwango cha juu sana. Lakini bidada aliweza kumwambia kwamba usinipangie na wala usiweze kuzungumza jambo lolote kwa sababu hayakuhusu. Mama jicho lilimtoka pale kwa sababu alishangaa wanaye wanagombana alafu hajui shida ni nini. Tukirudi upande wa pili tunakutana na huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Soma. Kama utakuwa unamkumbuka vizuri, ndo yule ambaye alikutana na Eme Supermarket, na hapa alikuwa na dada yake ambaye anakwenda kwa jina la Cheta, na dada yake alikuwa akimwambia kwamba kuna sehemu ambayo nimeweza kupata kazi na nitakupeleka uweze kuifanya, hakikisha tukifika pale unakuwa na adabu, yani onesha unyenyekevu ili mradi waweze kukukubali. Na mwamba aliweza kumhakikishia kwamba atahakikisha anakuwa na unyenyekevu wa kufa mtu. Na hapa nakuja kugundua kwamba huyu mshikaji kazi yake kubwa ni IT, yani ni fundi ama akili mingi juu ya masuala ya technology. So baada ya stori nyingi Cheta aliteleza pale, na tukirudi siku nyingine Cheta akamleta kakake kwenye lile dili, na kumbe dili hilo ni kwenye nyumba ya kina Liches, na dada yake aliweza kumwambia kwamba tulia hapo, alafu then kampatia laptop na kuweza kumwambia subiri bosi aje. Na bosi alivyokuja, kumbe mamake na Liches ndo bosi ambaye alikuwa akisubiriwa, na Cheta akaweza kumwambia kwamba huyu ndo yule IT ambaye nilikwambia kwamba ni bonge la professional. Mamake na Liches alimwangalia mshikaji kwa jicho fulani hivi la mahaba, na mwamba akabaki anaona aibu pale, na mwisho wa siku kaona aibu mpaka akakaa kwenye kiti, na mama aliweza kumuuliza kwamba vipi utaiweza kuifanya hiyo kazi yangu ambayo kaweza kukuonesha dadako? Mwamba akaweza kumwambia kwamba mimi ni mzoefu sana wa hizi kazi na pia ni professional, kazi yako ni ndogo sana kwa upande wangu. Mama akaweza kusema kwamba nafurahi sana kusikia hivi, nyie ndo vijana ambao mimi nawahitaji. Alafu then akawa anateleza huku akimwangalia mshikaji jicho la mahaba, yani jicho la matamanio. Tukirudi upande wa pili tunamuona Soma na dadake walikuwa wakigonga chairs hapa, na dadake kaweza kumwambia kwamba kiukweli umenifurahisha vibaya mno, hujafanya kosa hata moja. Mshikaji kaweza kucheka pale na kuweza kusema kwamba hiyo ni kawaida yangu, nadhani wakati unanipeleka pale ulikuwa ukiamini kwamba siwezi kufanya makosa bana. Basi wakawa wanaenjoy pale. Ghafla simu ya dadake iliita, na alikuwa akipiga hiyo simu alikuwa ni Liches, na hapa ndo unajua kugundua kwamba dadake na Soma pamoja na Liches walikuwa na mahusiano bana, na ndio maana ilikuwa ni rahisi sana kwake Soma kuweza kupata kazi kwa kina Liches. So mshikaji alikuwa aking'ang'ania na simu na dadake, lakini dadake akateleza pale. Tukirudi upande wa pili, mshikaji kaweza kuripoti kwa mara nyingine kazini, na alimkuta yule mama ametulia pale, na yule mama kaweza kumwambia kwamba kuna kazi naomba unisaidie hapa. Mshikaji kaweza kushikilia PC na kuanza kufanya mambo, lakini mama alikuwa akinusa na kuweza kusema oh jamani. Basi mshikaji kaona isiwe kesi, kaivuta laptop pale na kuanza kupiga kazi huko amesimama. Yule mama akaweza kumwambia kwamba oh my god, una staili nyingi za kuweza kufanya kazi. Mshikaji kaweza kusema wala usijali, mimi haya ndo mambo yangu, yani naweza kufanyia kitu ambacho mwenyewe utaweza kufurahi. Tukirudi upande wa pili tunamwona Liches Katimba mpaka kwa kina Soma na akaweza kupokelewa na Cheta pale, na walikuwa wakipiga stori, na hizi stori zinavyodhihirisha ni kwamba hawa wawili ni kweli kumbe wana mahusiano. Na mshikaji alikuwa akimpigisha Mdada story sio poa, yani walikuwa wakicheka wakikonyoka vibaya mno, na mshikaji alikuwa akihitaji vitu fulani pale, lakini bidada aliweza kumwambia oh, kakangu anarudi so muda, nilikuwa naomba hichi kitu tuweze kufanya siku nyingine. Mshikaji kaona isiwe kesi, kavuta tinted alafu akateleza pale. Tukirudi upande wa pili, tunamuona mshikaji kwa mara nyingine Soma katimba kazini, na mama alikuwa akimwambia kwamba nilikuwa naomba tuweze kupata kinywaji kwa pamoja, lakini mshikaji aliweza kumwambia kwamba mimi niko sawa, so una uwezo wa kuendelea. Basi mama aliendelea kupata unywaji pale, na alikuja akainuka na akajishetua akadondokea kwenye kifua cha mshikaji. Oh my God, you look handsome, nimekupenda bule. Mshikaji kaona, hey, mambo ya wapi haya? Mbona mambo kama haya mimi sijawahi kuona. Mama kaanza kumwaga voko pale kwamba oh my God, nimekupenda jamani, we mkaka, we ni handsome sana. Halafu kaanza kumbusu pale mshikaji, hey, miguu nisaidie, kakimbia pale, na alipotoka nje kakutana na mwamba Liches. Liches kaanza kumuuliza kwamba we nani na mbona unatoka ndani ukiwa mkuku mkuku? Mshikaji kaona isiwe kesi, kateleza pale. Mwamba kaingia ndani na kumuuliza mamake kwamba he, huyu aliyotoka ni nani? Mama kaweza kumwambia kwamba ndo IT ambaye ananisaidia mambo yangu kwa sasa. Mshikaji kaweza kukaa chini, lakini kakuta vinywaji viwili kwamba he, IT ulikuwa unakunywa naye? Mama kaweza kusema ni kweli nilikuwa napata naye. Mshikaji kaweza kusema kwamba ha, yule ni kijana mdogo sana, huwezi kunywa naye na inatakiwa asimamie mipaka yake, kama ni kazi afanye kazi tu. Mama kamwambia pale kwamba wala usijali mwanangu, hakuna chochote kibaya ambacho kinaendelea. Mshikaji kaweza kumwambia kwamba yule ni kijana mdogo, sitaki mamangu upate sifa mbaya ya kuweza kuweka mazoea na vijana wadogo. Lakini mamake aliweza kumhakikishia mshikaji kwamba kila kitu kipo sawa. Basi wakapiga stori nyingi pale na mshikaji akainuka kambusu mamake alafu akateleza pale. Tukirudi upande wa pili, mshikaji na siku ya leo kaweza kutimba kazini na yule mama aliweza kulala kwenye kochi huku akiendelea kumpigisha stori mshikaji, wakati mshikaji alikuwa akiendelea kuchapa kazi. Watu wengi mtakuwa mkijiuliza kwamba ni kwa nini mshikaji amekuwa akija kufanya kazi nyumbani kwa huyu madha. Ni kwamba kazi anayoifanya ni kazi ya kutrade, yani wale watu wa forex, nadhani mnakuwa mnanielewa. So ni kazi ambayo unaweza ukaifanya sehemu yoyote. So mshikaji alikuwa akija kufanya kazi nyumbani kwa huyu bi mkubwa. Basi bana, baada ya mshikaji kuweza kumaliza kazi akawa anajiandaa kwa sababu ya kuteleza. Ghafla yule bi mkubwa akaja na kuweza kumpatia kitita kikubwa sana cha pesa. Mshikaji kaweza kumuuliza kwamba hii ni ya nini? Yule mama kaweza kumwambia kwamba hii nakupa kwa sababu ya matumizi yako na haipo kabisa kwenye hesabu ya mshahara. Mshikaji alikataa pale na kuweza kumwambia kwamba mimi sihitaji pesa yoyote tofauti na pesa ya mshahara, mimi niko sawa. Lakini yule mama alikuwa akimbembeleza mshikaji, lakini huyu mshikaji sijui ametokea kijiji gani, sijui mbwende gani ambako ametokea, kwani alikataa kabisa kile kitita cha pesa. Lakini mama akaweza kumwambia kwamba basi kama umekataa ofa yangu, nina ofa nyingine nataka nikupe, naomba usirudi kwa miguu nyumbani kwako, nikukabidhi gari yangu uweze kutembea nayo. Mshikaji hakugoma kwa lile, na mama akaweza kumwambia kwamba jihakikishe kwamba unakuwa makini njiani handsome, alafu akateleza pale. Mshikaji baada ya kuweza kukabidhiwa gari, basi miseli ilikuwa ni kama yote, lakini muda si punde Liches alipita pale na kaiona gari ya mama yake, ikabidi ashuke na kwenda kumuuliza kwamba hey mom, unafanya nini hapa? Na kagonga mlango wa gari. Ghafla aliyefungua alikuwa ni Soma. Mshikaji kashangaa kwamba hey, wewe unafanya nini na gari ya mamangu? Lakini Soma kaona hapa mabishano yatakuwa ni makali, kaamua kuteleza pale. Mshikaji kaona hey, unanikimbia au sio? Na ikaenda kapanda gari yake kaanza kumfata nyuma nyuma, kwa sababu Liches alichokijua ni kwamba Soma itakuwa kaiba gari ya mama yake, na Soma alipeleka gari mpaka nyumbani kwa kina Liches. Na Liches alivyoweza kushuka aliwasha moto sio poa, kwamba wewe umepewa idhini na nani kuweza kuendesha gari ya mamangu? Lakini mamake alianza kumtetea pale kwamba mimi ndo nimemkabidhi hiyo gari na una mamlaka gani ya kuweza kubishana naye? Na mshikaji yeye hakuwa na maneno mengi, kamwambia kwamba hey mam, umeamkaje na unaendeleaje na hali yako siku ya leo? Mshikaji kaona kwamba hey, mbona mimi kama nimekuja na makelele na sijamjulia hata hali mamangu, naye kamjulia hali pale, lakini mamake kamjibu shiti, alafu then akateleza. Na mshikaji aliweza kurudi ndani. Na mwamba baada ya kufika ndani kaanza kumuuliza na kumchapa maswali mama yake kwamba mama, una uhakika na unachokifanya na unajua kwamba unakosea bana? Lakini mamake aliweza kumwambia kwamba mimi sikosei, ninachokifanya nina uhakika nacho, na yule ni mfanyakazi wangu, mimi kumpa gari ni jambo la kawaida, sio kitu cha kushangaza kabisa. Nina uhakika na ninachokifanya, na ile gari nilimpa kwa sababu kuna vitu ambavyo nilimwagiza. Mshikaji aliweza kumuuliza kwa mara nyingine kwamba mamangu, mimi nakujua vizuri, nijibu, una uhakika na unachokifanya? Mama aliweza kumwambia kwamba mimi nina uhakika na ninachokifanya, na akawa ananyenyuka kwa sababu ya kutereza. Na mshikaji aliweza kumzuia kwamba mamangu, najua nimekukosea na naomba unisamee, lakini mama akaweza kumwambia kwamba hakuna tatizo. Mshikaji akaweza kusema kwamba tatizo lipo, najua nimekukosea mamangu, na unajua kwamba kila Kila kitu nafanya kwa sababu nakupenda sana mamangu. Kamkumbatia pale na mapenzi yalikuwa ni moto moto kati ya mtoto pamoja na mama. Basi bana, na ilivyopinduka siku nyingine Soma akaweza kuwasili kazini na Bimdashi aliweza kumwambia kwamba hizi dokumenti na kukabidhi, naomba ziishe leo leo, na mshikaji alianza kupambana nazo, yani aling'ang'ana nazo sio poa mpaka usiku wa manane, na akajikuta amelala pale pale kwenye kiti. Bimdashi alivyoshuka kamshtua pale mshikaji, kashtuka na kuweza kusema hey, hey, samahani sana kwa sababu nimeweza kupitiwa na usingizi kutokana na kazi kubwa ambayo nimeweza kuifanya siku ya leo, nadhani ngoja mimi niondoke. Lakini Bimdashi kaweza kumwambia kwamba wala usijali, utalala hapa hapa. Mshikaji kaweza kumwambia kwamba mimi siwezi kulala hapa kwa sababu nimechoka sana, pia natakiwa nikaoge nyumbani kwangu. Lakini Bimdashi kaweza kumwambia kwamba wala usijali, hata hapa utaoga. Lakini mshikaji akawa na kigugumizi pale. Bimdashi kaweza kumkabidhi taulo pale na kuweza kumwambia kwamba nifate haraka iwezekanavyo. Basi mshikaji hakuwa na chaguo bwana, alichokifanya kazama mpaka rumu kwa Bimdashi, na alivyofika Bimdashi kaweza kumwambia kwamba naomba ufunge huo mlango, na mshikaji akamuuliza kwamba vipi hiyo bathroom iko wapi niweze kujimwagia maji chap chap kwa sababu muda unazidi kwenda, na Bimdashi kaweza kumwelekeza pale. Basi mshikaji hakuwa na namna, ilibidi aende akajimwagia maji chap chap, lakini ametoka tu Bimdashi naye kaenda kaufunga ule mlango, na alivyouloki karudi katulia, yani kama sio yeye. Na mshikaji alivyotoka alikuwa lesi vibaya mno kwa sababu alikuwa akichangamka na time, na alivyofungua mlango anakuta mlango haufunguki, kila akifungua anakuta mlango haufunguki, na Bimdashi kaweza kumfuata na kuweza kumwambia kwamba huu mlango nimeulock, so huwezi kutoka na inatakiwa ulale hapa hapa, huwezi ukaja alafu ukaondoka usiku wa manane. Alafu then kaenda kavuta shuka kajilaza pale. Basi mshikaji alibaki anajiuliza nini ambacho anaweza kukifanya, lakini mwisho wa siku alikosa majibu, na alichokiamua akabeba mto na kuweza kumwambia Bimdashi, basi hakuna shida, mimi nitalala hata chini. Bimdashi akakasirika pale baada ya mshikaji kuweza kuzungumza maneno kama yale. Alichokifanya ni hiki hapa. Huwezi kuamini bwana, ni kwamba mwamba licha ya ugumu wake wote, lakini aliingia king kwenye mikono ya Bishangazi na mchezo uliweza kuchezwa pale, yani mkate haukuwa mgumu kabisa mbele ya chai, licha ya usumbufu wote wa mwamba, lakini alizama tu king. Mimi nilikuwa najiuliza kwamba ni mwanaume gani ambaye anaweza kuchomoa juu ya maokoto na mapenzi mazito ya Bishangazi, lakini mshikaji wetu Soma alijitahidi sana kufurukuta, lakini mwisho wa siku akazama pale. Lakini baada ya kuamka, Bishangazi aliweza kumwambia kwamba hi handsome, umeamkaje na pole na uchovu, na mshikaji kaweza kusema asante pale, na mwisho wa siku mshikaji kaamka kwa sababu ya kuweza kujiandaa ili mradi aweze kuondoka. Basi bana, mshikaji wakati anajiandaa, Bishangazi kamfuata na kuweza kumkumbatia, na alikuwa akifeel vibaya mno juu ya joto ama kumbato la mshikaji, na aliweza kusema kwamba najisikia furaha kubwa sana kuweza kukukumbatia kwa sababu joto la mwanaume nimelipata kwa muda mrefu sana, so nililimisi. Mshikaji akaweza kumgeukia Bishangazi, na mshikaji hakuwa na jambo lolote la kuweza kumwambia Bishangazi, yani alikuwa mpole kama maji yaliyoko kwenye mtungi bana, kwa sababu Bishangazi alikuwa ameshamuini tayari mshikaji, na Bishangazi aliweza kumwambia kwamba subiri nifanye kitu. Huwezi kuamini kwamba Bishangazi aliweza kumtumia mshikaji naira milioni 2. Mshikaji kashtuka kwamba hey, hizi pesa zote za nini? Bishangazi akaweza kumwambia tulia, mimi ninachotaka handsome wangu upendeze kuliko wanaume wote, nikiwa na kuangalia nizidi kuvutiwa zaidi na wewe. Mshikaji macho yakawa anamtoka pale, atajibu nini mshikaji? Bishangazi akawa anamwambia kwamba nakupenda zaidi ya kukupenda na naomba usije ukafanya kitu chochote cha tofauti, yani kiujumla moyo wangu umeumaliza kabisa. Na kilichoendelea ni hiki hapa. Basi bana, siku ikapinduka, huwezi kuamini Bishangazi penzi lake dhidi ya mshikaji lilikuwa ni moto moto, na siku ya leo kaweza kumletea mazawadi ya kufa mtu, kamletea ma t-shirt, makot, ma jeans, yani kamletea mazawadi ya kufa mtu. Bishangazi anahitaji muda wote mshikaji apendeze, na aliweza kupiga simu na kuweza kumwambia kwamba babe, vipi mizigo yangu imefika? Na mshikaji akawa anamwambia kwamba mizigo yako imefika na nashukuru sana tena sana. Yani kiujumla Bishangazi alikuwa na mapenzi ya kiutu uzima, na Na mshikaji alikuwa na data zaidi na zaidi kwa Bishangazi kutokana na vitu ambavyo alikuwa akivifanya kwenye maisha yake. Huwezi kuamini kwamba mapenzi yalikuwa ni moto moto kama unavyoona. Bishangazi kuna muda akawa anakuja kwa mshikaji, wanaenjoy pamoja, na kama unavyoona hapa ni kwamba Bishangazi pamoja na mshikaji wako zao wanaendelea kuangalia TV, wamenunua popcorn pamoja na juice, yani walikuwa wakienjoy vibaya mno, na mapenzi yao yalikuwa yakikua kila itwapo leo, yani panapokucha basi mapenzi yao yanazidi kukua. Na Bishangazi aliweza kumwambia mshikaji kwamba mimi nilikuwa naomba siku ya kesho tuweze kutoka dina huko twende tukaenjoy, na mshikaji hakuwa na la kubisha, na Bishangazi aliweza kumwambia kwamba nashukuru sana kwa kuweza kunikabidhi moyo wako na nitahakikisha kwamba nautunza vile ipasavyo, na wewe pia naomba uweze kuutunza moyo wangu vile ipasavyo, kwa sababu ni kwa muda mrefu sana sijaweza kumwamini mwanaume na nimekuja kukabidhi moyo wangu, so nakuomba uweze kuulinda. Basi mshikaji akawa anamtia moyo pale. Tukirudi upande wa pili, Bishangazi alikuwa akijilemba, yani anajipodoa vibaya mno, kwa sababu siku leo ndio ilikuwa ndio ile siku ya dina ambayo aliweza kuipanga Bishangazi pamoja na mshikaji Soma. Basi Bishangazi alikuwa anahakikisha anajilemba ili mradi mshikaji asiweze kuchomoa, yani azidi kumpenda zaidi na zaidi, na alikuwa akijitazama namna alivyodamshi pale. Basi alivyotoka mwanae alikuja kushtuka kwamba hey, mam, ni wewe kweli mamangu? Yaani umependeza so poa, hebu zunguka kidogo nikuone. Mama kazunguka pale kwamba hey, mamangu umependeza vibaya mno. Basi mshikaji aliweza kumsifia mamake pale na kuweza kumwambia kwamba yani mama umependeza vibaya mno, ila ninavyokujua mamangu lazima kuna jambo huku kupendeza sio bure, ni lazima kuna mtu amekufanya upendeze. Niambie, umepata mwanaume ambaye umempenda? Huenda ni ndio, alafu huenda ni ndio tena. Kikweli nimepata mtu ninayempenda. Basi mshikaji kaenda kamkumbatia pale na kuweza kusema kwamba nashukuru sana kuweza kusikia maneno kama hayo, kama mamangu umeweza kupata furaha ambayo itakuwa ikikufurahisha kila itwapo leo. Na mshikaji aliweza kuchekelea sana baada ya mamake kuweza kupata mwanaume ambaye anampenda. Basi mamake aliweza kumwaga na kuweza kusema bye, ngoja niende kwa mtu ambaye nampenda akaufurahishe moyo wangu. Basi mshikaji akabaki tu anamshangaa pale mamake, kwa sababu mamake alikuwa amependeza vibaya mno. Ipo hivi, hii movie ni sehemu ya kwanza na pia ina sehemu ya pili, na sehemu ya pili haya ndo matukio yake, yani kuna mafumanizi, yani visa vyote vipo kwenye sehemu ya pili, na mwisho wa mafunzo ya movie hii basi tamati yake ipo ni sehemu ya pili na sio ya kukosa kabisa. Na kitu ambacho tunatakiwa kufanya, hakikisha una like na una comment, na zikiweza kufikia comment 100 basi mimi nitakuletea sehemu ya pili ya movie hii. Tuhakikishe tuna comment, tuweze kupata comment 100 tuweze kudondosha sehemu ya pili ya movie hii. Pia hakikisha unakuwa karibu na mimi muda wote ili uweze kupata notification ya sehemu ya pili ya movie hii. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuweza kujiunga pamoja nasi, ni vyema ukasubscribe. Maandishi yaliyo chini ya video hii upande wa kulia yameweza kuandikwa neno subscribe. Pia utabonyeza alama kengele itakayokuja mbele yako, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu. Pia usisahau kudondosha comment yako kuweza kuniambia kwamba umejifunza nini kupitia movie hii na unapatikana wapi na wewe ni nani. Na bila kuwasahau wale wa maoni pamoja na ushauri ama wale ambao wanaweza kuhitaji biashara za matangazo, namba ni ile ile 0755660003. Usiache kutugusa na usiache kuendelea kutufuatilia kama nilivyozungumza hapo awali. Comment 100 tunaachia dude, na mimi ni yule yule Genius sauti ya Simba, na hii ni Genius Swahili Movies. Na asante kwa kuwa nami tangu mwanzo na wakati huu tumeweza kufikia tamati. Asante, bye bye, asante na chao.